From Matuu town. The bus belonging to Medina Bus Company was heading to Nairobi from Mandera when the accident happened. And Elvis Kosgei has more details.
Timothy Mutinda and Abdul Rashid, who survived the accident, said that the driver of the ill-fated bus was speeding and they had attempted to caution him but had remained defiant. Machakos County Police Commander Farah Mohammed confirmed that 14 people had lost their lives on the spot, while 27 others sustained slight injuries. 3, including a police officer, were referred to Kenyatta National Hospital for specialized treatment.
Mimi mwenyewe nilikuwa nimesinzia, nilikuwa nimelala. Kile ambacho nilisikia ni mlipuko tu, na baada ya hapo gari, wakati nilipoamka, nilipopata fahamu kidogo, gari upande mmoja wa left ulikuwa umepasuliwa. Tuseme Mungu ni mkubwa kwa sababu mahali ilikuja kufika ndio nilikuwa next, kwa sababu wale hii kiti yenye ilikuwa mbele yangu wote walipigwa wakanimwagia damu, hata ingine ndio hii.
Driver akapata usingizi kidogo. Kuna lori ilikuwa inasimama kule barabara the other side. So me at that moment nilikuwa nalala. Unfortunately nilikuwa nakaa seat ya number 43. Alhamdulillah nilijeruhiwa kwa upande wa side kwa miguu na hii mguu na hiyo side ingine na kichwa kidogo. Sasa alhamdulillah niko at least niko sawa.
We managed to arrest because the driver was there, the lorry driver was there. We managed to arrest him. He is in custody. We are carrying out with investigations. It's also good to know that the bus driver escaped, I think because of that he had a trauma. And then we're also looking for him. And we'll tell the owner of the bus to summon him to the police if he doesn't come.
The police boss confirmed that investigations to establish the cause of the accident had commenced.
Hii barabara ni one way ama ni two way, so inafaa iwekwe bulbs. Juu sasa unaangalia hapa ni karibu na vilabu, kuna watu wengi wenye wanakunywa pombe hapa. Hata mlevi by the time anaenda nyumbani anaweza enda kucross barabara akienda the other side kwake na aende agongwe na gari. Tumeona accident mingi sana hapa zikifanyika.
Majority of the victims are residents and people of our beloved county of Mandera. I have lost one of my security officers in the accident. The late Ibrahim Isaac was a dedicated police officer who has executed his duties diligently.
5 bodies were identified by their family members and later released for burial at Thika Cemetery, according to Muslim customs and religion. The others are yet to be identified. The wreckage was towed to Matuu Police Station. Elvis Kosgei, KTN News.